Karibu ndugu mtizamaji wa chaneli yako pendwa, chaneli ya kijanja kabisa, chaneli ambayo imejikita katika kuangazia mambo mbalimbali na katika kipindi chako cha Nondo za Kijiweni. Karibu RS Channel TZ. Kama kawaida yetu katika kipindi chako hiki cha Kijiweni, kama unavyojua kijiweni mambo hayaishagi. Stori haziishi, maswali hayaishi, udadavuzi mbalimbali, na vile vile katika kutaka kufahamu mambo mbalimbali. Sasa leo kama kawaida yetu tuko na ndugu zetu hapa, niko na ndugu zangu. Sasa hapa kuna ndugu yangu anataka kuuliza swali. Tukamwambia hakuna shida kwa sababu wote tunahitaji tujifunze. Bwana karibu ndugu yetu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi naenda moja kwa moja kwenye swali langu. Nilikuwa nataka kufahamu kuhusu historia na pamoja na kupata maelezo kidogo kuhusu hii miji mitakatifu.
Yep.
Kama tunavyofahamu, mji mtakatifu wa Waarabu ambao ni Waislamu upo kule kule Uarabuni, Maka. Ukija kwa Roman pia, mji wao mtakatifu ipo Vatican kule.
Vatican kule kule
Ukija wa dini za Kiisraeli pia the same, miji yao mikuu ipo Jerusalem.
Jerusalem hiyo
Ukija kwa Wahindi pia, Wahindu, dini ya Kihindu pia nanili miji yao mitakatifu ipo India. Ukija wa Japani pia the same. Ukija China, the all Asia ukiangalia hata ma Orthodox na nini, yani ni kule kule.
kwao.
Yani dini imeanzia kwao kule kule na miji yao mitakatifu ipo kule kule. Sasa swali langu ni kwamba kwa bara letu pendwa la Afrika, sisi miji yetu mitakatifu ni ipi? Ama dini zetu sisi ni zipi ambazo zinafanya, kwa sababu huwezi kuwa na mji mtakatifu pasipokuwa na dini. Sasa nilikuwa naomba kuelewa zaidi kwamba sisi dini yetu ilijikita sehemu gani na miji yetu mitakatifu pia ambayo tunaweza tukaenda tukahiji au tukaenda kusujudu tukapata baraka na vitu kama hivyo ni wapi? Hilo ndo swali langu mwenyekiti.
Aha. Swali la ndugu yetu kama lilivyoulizwa ni swali zuri. Limeulizwa kwamba India hizo Buhari, Hindustani wao wana mji mtakatifu kule kule, ingawa Wahindi wana dini nyingi, wengine wanasema zaidi ya 1000, wengine yani wana dini nyingi, lakini bado kulingana na hizo dini zao nyingi, bado mji mtakatifu upo kwao huko huko India. Shinto Japani hivyo hivyo, Buddha China na hivyo hivyo, pamoja na madhehebu mengine wana miji yao mitakatifu. Na tukienda Muslim inafahamika Maka. Na tukienda hawa Judaism ambaye Jewish pamoja na Kristo, Roman Catholic, maanake Roman Catholic kuna hizo mbili, kuna Catholic ya mashariki na magharibi. Roman Catholic kwa maana tunaona Vatican, lakini Judaism ambao dini ya Kiyahudi tunaona huko Palestine, Israeli, nao wana miji yao mikubwa. Sasa swali la ndugu yetu likiwa lina maana kwamba sasa Afrika miji yetu mitakatifu ni ipi? Afrika miji yetu mitakatifu ni ipi? Au mji wetu mtakatifu ni upi? Sasa hili swali litajibiwa na mchambuzi mwenzangu Manirasi, kisha na mimi nitarudi nitaongezea nyama hapo mbele. Sasa ni kweli ni swali zuri, tunahitaji kujua kuwa, lakini pia huwezi kusema Afrika miji mitakatifu ipi bila kujua, maanake swali la ndugu yetu lina pande mbili. Lina pande ya kwanza mji mtakatifu, lakini lina pande la pili, je, imani yetu ilikuwa ipi? Yaani dini zetu ama imani zetu zilikuwa zipi? Na hatuwezi kuwa na mji mtakatifu au miji mitakatifu ikiwa hatujulikani, imani yetu haijulikani. Kisha hapo nampa ndugu yangu hapa Manirasi atujibu hili swali, kisha nitarudi kuweka sawa baadhi ya mambo pia Kwa ukubwa wa swali hili inaonyesha kabisa katika upande wa Afrika imani zetu ni zipi, tutaliacha njiani ili tusikilize komenti ya wafuatiliaji wetu, watizamaji wetu wa RS Channel waweze kutoa komenti zao, nini wanafahamu, then tutakuja mbele na content ambaye tutatafuta walimu wa imani tofauti tofauti katika chaneli yetu hii. Mbele kutakuwa na mashehe, kutakuwa na wachungaji, hivyo watakuja watatupa majibu halisi. Lakini kwa mimi niishie hapa. Nampa ndugu yangu Manirasi, yeye atalijibu. Nani Ethiopia.
Asante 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 sana ndugu mtangazaji. Nafikiri katika ulimwengu kama ulivyosema kwamba kila nchi ina utukufu wake katika pande ya dunia yote, kila nchi ina utukufu wake.
Ndio, ndio.
Kwa maana sisi utukufu wetu sisi kwanza uliharibiwa na wakoloni. Unaona bwana? Wakoloni ndio waliharibu utukufu wa watu weusi, badala ya kufanya colonization zao wakavunja kila tamaduni walizozikuta na wakapandikiza tamaduni zao.
Ndio, ndio. Yes.
Unaona? Kwa maana hapo walifanikiwa kuua tamaduni na imani, kwa sababu unapozungumzia utamaduni, unapozungumzia imani, hakuna imani kama mna utamaduni. Yaani imani yoyote lazima ibebe utamaduni duniani.
Ndio.
Kama kuna imani ambayo haina utamaduni, basi sio imani.
Ndio.
Sio imani. Naona ndio kama unakuta wale Wahindi wana utamaduni wao ambao wanaendana na imani yao.
Inaendana na imani yao. Ndio.
Kwa maana na sisi hapa wa Afrika tulikuwa na utamaduni wetu ambao unaendana na imani zetu.
Ndio, ndio.
Tulipokuja kupandikiziwa utamaduni wa watu, basi mpaka imani zetu zikafa na utamaduni wetu ukafa. Kwa namna moja au nyingine, Afrika, utamaduni wa Afrika chanzo chake ni Ethiopia.
Ethiopia, eh?
Chanzo chake ni Ethiopia. Maana Ethiopia ndo alipozaliwa mtu mweusi wa kwanza, awe Mwafrika Magharibi, awe Mwafrika ya Kati, awe Mwafrika wa East Africa, wa Afrika ya Kati, wote umetokea Ethiopia. Na ndo kama unakuja ukizisoma zile Sudani zile Nubian zile zote zimebebwa na Ethiopia
No. Ndio, ndio, ndio.
katika historia za kale, zile zote zilikuwa chini ya Ethiopia. Na maana Ethiopia ilikuwa imekusanya nguvu, yani imetoa nguvu kwenye mataifa mengine ya Kiafrika. Imetoka pale ndio ikasambaa kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa maana hata utawala wetu sisi wa machifu, ambapo sisi kama sisi Afrika kulikuwa na kitu fulani cha utamaduni wa kichifu. Huu utamaduni wa kichifu ulianzia Ethiopia, kwamba wale walipotoka huko walitoka nao ndo wakaja huko, nao walipokuja huko wakaanzisha nao kacha yao ya Kiethiopia, ambao ndio unakuta chifu, si chifu Mangemeli, si chifu nani, si chifu nani Mangisina, si chifu Mkwawa, si chifu nani, machifu walikuwa machifu.
Kacha.
Huo utamaduni ulitokana na Ethiopia, kwa sababu Ethiopia ndio ulikuwa utawala wa kifalme. Unapozungumzia utawala wa kifalme, walipotoka pale sasa, kwa kuwa ufalme ni mkubwa, kwa walipotoka pale wao walikuwa wachache, kwa hiyo wakawa ni machifu kutokana na ule uchache wa watu.
Ndio.
Lakini kama ungekuwa na wingi wa watu, basi nao wangekuwa katika ufalme. Kwa maana wale kule waliostiki katika ufalme kwa sababu walikuwa na wingi wa watu, kwa sababu ndio sehemu ya kwanza alipotoka mtu mweusi. Kwa maana sehemu zote walizosambaa watu weusi walikuwa wachache, pale ndo walikuwa wengi. Kwa hiyo ndio kwa maana akasema hapa ndo kwenye ufalme.
Okay, ya, okay. Kingdom ya kwanza African ni Ethiopia ya.
Ethiopia. Umeona, badala ya kusambaratika watu weusi kutoka pale Ethiopia, Kwenda sehemu nyingine kuanzisha makazi.
Okay.
Ndio sasa makazi yao walioanzisha wakaanza na mifumo ya kifalme ya kichifu kulingana na uchache wa watu.
Ya kichifu. Nishakupata vizuri, nishakupata na ndugu msikilizaji wetu atakuwa ametuelewa.
Sasa na wale yale makabila ya Nubian ambayo ndio yamechukua nafasi kubwa kutengeneza vizazi vya watu weusi pande tofauti, kwa sababu alitoka nani huko akaoa hapa, alitoka nani huko akaoa hapa, alitoka nani huko akaoa hapa, umeona?
Wakaoleana, ndio.
Kwa hiyo sasa ina maana na wale waliolewa pale, waliotoka pale walikuwa wameshika tamaduni ya Ethiopia. Kwa hiyo walipokwenda kule tamaduni ikaendelea. Umeona? Kwa hiyo sasa Mwafrika yeyote duniani mizizi yake ni Ethiopia.
Yaani kwa maana ndio mji wetu mtakatifu.
Ndio mji wetu mtakatifu.
Na kweli tunaona mpaka sasa ndio makao makuu ya Afrika, Addis Ababa, Ethiopia, si ndio?
Na ilifanywa hivyo kwa kuwa kwa sababu ndio sehemu ya kwanza alipotoka mtu mweusi. Na kumbuka mtu wa kwanza mweusi yeye ndio alikuwa na akili kubwa, kwa sababu anafahamu watoto wake wako vipi. Kwa hiyo hizi nchi zingine ni watoto wa Kushi.
Ndio.
Yaani hizi nchi zingine si Zimbabwe, Malawi, si Tanzania, si wapi Kenya, hao ni watoto wa Kushi.
Ndio. Kwa hiyo wana wa Kushi.
Hao ni watoto wa Kushi.
Hapo nimekuelewa. I say, kama ulivyo nani, nafikiri msikilizaji wetu umeshaelewa, umeteki madini hayo, teki nondo hizo, take point hizo. Kweli na kweli mpaka leo kihistoria tokea Ethiopia kuwa makao makuu ya Afrika tunaona mpaka leo yapo hapo hapo mpaka hivi tunavyoongea. Na mimi hapa kama nilivyosema narudi naongezea, na kweli tukisoma vitabu, tukisoma maandiko, tukisoma Qur'ani, tukisoma Biblia, tunaona, tunasikia, tunajifunza, tunasoma kwamba hata maswahaba upande wa Mtume pia walikimbilia Ethiopia, yani walihamia, walifanya hijra. Maanake Kiarabu hijra ni kama kuhama. Watatusawazisha huko mashehe walihamia nani Ethiopia. Pale kukawa kuna mambo mengi ya kihistoria yakatokea, mpaka wale wenyeji waliona kwamba hawa maswahaba ama wafuasi wa Mtume kama wamekuja na tamaduni nyingine. Kukawa na mgogoro kidogo ulitokea. Sasa huo mgogoro ulivyotokea, kwa maana kwamba aliitwa mfalme wa Ethiopia, wakasema kwani ni vipi? Na wote tunafahamu alisuluhisha. Katika kusuluhisha ni kuonyesha kwamba mtume aliungana nao wageni, mfalme wa Ethiopia aliungana nao wageni. Kitu alichokuja nacho ni mfano ni kwamba alikiwa anakijua, yani in short kwamba ujio wa wageni wafuasi ama maswahaba wa mtume alikuwa anaufahamu na anajua nini wamekuja nacho. Hapo tunapata kitu kuwa Mwafrika kuhusu imani upande wa Muslim. Tukisoma vitabu tunaona historia kubwa sana Ethiopia, tunaona pia historia kubwa Misri. Na hata baba wa imani upande wa Misri alishawahi kuja kutoka Iraki, alitoka na bibie Sara, akaja Kemeti. Mimi niseme Kemeti kwa maana ni jina la zamani Kemeti, hapo Misri. Kwa hiyo alikuja na akapata mke wa pili ambaye ni Hajira, naye ni Misri. Pia Hajira, kumbuka baba wa imani Ibrahimu alayhi salam alizaa naye na ndiyo mke wa kwanza kushika uzazi. Pale tunaona akazaliwa Ismaili. Katika kuhama pia dada yetu huyu Hajira pamoja na Ismaili, Ibrahimu anawapeleka Middle East, tunasema maeneo ya Maka. Inaonyesha kuwa vitabu ya hadithi zinaonyesha kwamba dada yetu huyu na mtoto wake Ismaili ndio wa kwanza kutia miguu ardhi ya Maka.
Pale tunaona kuna historia inafahamika kuwa maji ya Zamzamu yametokana na huyu mtoto Ismaili. Hiyo inajulikana. Sasa tunaposema Yerusalemu nani hapa Palestine, manake kwa kipindi hiko ilikuwa inafahamika Palestine. Palestine pia ni mji mtakatifu kwa imani zote tatu, yani Wakristo, Waislamu pamoja na Majushi, yani Wayahudi. Tunaposema Wakristo wana kanisa lao, tunaposema Waislamu kuna Masjidi Aqsa, tunaposema Majushi kuna sinagogi. Kwa maana hata kibla mwanzoni kabisa ilikuwa kule kule Palestine, Masjidi Aqsa. Ujio wa Mtume nafikiri pakafanyika mabadiliko kutoka kibla ya kule Palestini na kuhamia kibla ya Maka. Kwa hiyo kuhusu upande wa Palestini, ni mji mtakatifu kwa imani zote kwa mujibu wa vitabu. Sasa swali la ndugu yetu nafikiri kwa majibu ya awali hapa tunafikiri tumemweleza, na majibu mengine deep tutawaita katika chaneli yetu hii. Sisi hatuna dini, yani tunaposema hatuna dini hatuchagui dini, maana yake tutampa mchungaji, tutamtafuta mchungaji atachambua katika kwa mujibu wa maandiko, tutamtafuta shehe naye atachambua kwa mujibu wa maandiko. Kwa maana content zijazo tutakuja na watu ambao wako kwenye tasnia ya imani deep, watakuja watatueleza, lakini shoti ni kwamba ni hivyo. Kwa maana sasa jibu rahisi ni kwamba Afrika tuna miji mitakatifu. Kama Manirasi hapa Mjudaism ametuchambulia vizuri, na mimi nimeongezea hapo nyama, kitu kinachoonekana kwamba mji mtakatifu kwa Afrika Ethiopia, na pia tunaona mji mwingine Misri, lakini tunaona mji mwingine Sudani. Kwa maana ninaposema Sudani wote tunafahamu kuna mtu anaitwa Mfalme El Merek, na mpaka leo jina hilo kuna timu inatumia El Merek ambaye ni Sudani. Kwa hiyo tunaona kwa maana hapa Manirasi kanikumbusha kitu kuwa ukoloni kiukweli umechangia kiukweli Afrika kupoteza direction. Lakini kingine ni kwamba hizi imani ambazo wanadai wameleta, ukizichunguza kwa umakini unagundua kuwa zilikuwepo kabla kuja kwao. Hapo nafikiri na kuacha hapo na wewe mwenyewe unaweza ukacomment hapo kipi unafahamu. Lakini swali la ndugu yetu lina njia mbili kama tulivyosema. Njia ya kwanza ni miji takatifu. Je, Afrika kwa nini hatuna miji mitakatifu au miji yetu mitakatifu ni ipi? Lakini kabla miji mitakatifu, je, Afrika imani zetu ni zilikuwa zipi? Manirasi ametuchambulia hapa kwa awali na mimi nimejaribu kueleza hapa kwa awali, lakini haya mambo mengine kama tulivyosema, kuna mashehe watakuja watatujibu, kuna wachungaji ama maaskofu watakuja watatujibu hapo mbeleni. Ni kwamba na hata wewe pia msikilizaji wetu, tunaamini kuna vitu unavijua, utakomenti hapo, utachangia kitu ambacho wewe unafahamu. Kwa hiyo niseme tu asanteni na kwaherini.